Dakika 90 bwana, kati ya timu ambayo inakuchachafya sana kwenye ligi kuu, umeiondosha kwenye mashindano ya CRDB, hatimaye umetinga fainali. Kwanza mimi nakupa hongera kwa hilo, lakini kilichoonekana leo uwanjani wewe umekiona kwa jicho gani? La kishabiki, la kiuchambuzi ama la kikocha kocha?
Yanga tumeshinda baada ya uchawi mwingi kufanyika. Unajua kuna kushinda na kushinda baada ya uchawi mwingi. JKT wamekuja sijui na vidude gani vyao, sijui vidude sijui vidude kimoja cheusi kimoja kama kinguo nguo. Ila sio big deal. Yanga nilikwambia anakuja Tanga kama daraja la kwenda fainali. Na swala la sisi kushinda leo kwenda fainali lilikuwa ni swala la kawaida kabisa. Kwa hiyo sidhani kama kuna story kubwa sisi kwenda fainali. Tumeienda zaidi ya mara mbili mara tatu mfululizo mpaka sasa hivi tunavyoongea. Tunavyoongea kwanza sasa hizi mimi ni bingwa mtetezi wa kombe hili na tayari nipo fainali. Kwa hiyo haiwezi kuwa story Yanga kushinda dhidi ya JKT kwenye mashindano ya CRDB Federation. Kikubwa kilichonihuzunisha ni ulozi. Kingine kilichonihuzunisha ni kuja kuchezeshwa kwenye matope. Yaani wiki moja nyuma tumeambiwa pichi imekamilika, imetengenezwa. Leo tumekuja kuona wachezaji wa Yanga wako katikati ya mashamba ya mpunga. Nadhani kama hii ya leo CAF wakiiona hata kule Amani wanaweza wakasema kitatokea kitu. Watu wanaweza wakaenda kucheza raundi ya pili Burkina Faso. Yaani vitu havieleweki mpaka unakaa unajiuliza. Walilazimisha tu fainali, nusu fainali ije nyumbani kwa kiongozi au ije kuchezwa kwenye kiwanja bora. I say, na mvua ingenyesha wakati mechi inaendelea, nadhani mechi ingegairishwa. Tumehuzunika, lakini ndio hivyo tena, tayari tuko fainali. Na waliokuwa wanasema Yanga wanamuogopa Mpanzu, wanaogopa kumkaba Mpanzu, wakati wao umefika. Hii ndo only option ya wao kuja kuamini kweli Yanga tunamuogopa Mpanzu, kwamba hatuchezi kwa sababu ya Mpanzu na uhatari au ni propaganda zao. Tayari sisi tuko fainali, wao ndo watachagua Yanga wamkabe Mpanzu au Yanga waache. Acha sasa haya yote, kilichonihuzunisha cha mwisho mpaka nimejisikia vibaya kuja Tanga, mamlaka ya mpira Tanzania wameanza kutupangia mashabiki nini cha kuvaa. Yaani hii ni kali, sijai kuiona. Tumefika na t-shirt zetu pale za hatuchezi ng'oo, tunaambiwa hamna kuingia nazo uwanjani. Sasa wameacha kuongoza mpira, wameacha kukemea ulozi wa waziwazi uwanjani, tumeanza kupangiwa mashabiki nini cha kuvaa. Yaani hii imetusikitisha kweli kweli. Na kuna siku hatutaingia na hayo mavazi, watatuona majukwani tumevaa hatuchezi ng'oo. Yaani hatuchezi ng'oo ni unquenchable things. Ukikimbia sisi kuingia nayo uwanjani, tutakuja kwenye magari. Ukikimbia kwenye magari, tutakuwekea bango. Kwa sababu pale TFF nje unaona kuna ile bana ya kutangaza matangazo. Tuna mpango wa kumwambia GSM ainunue. Wote wakiwa wanakuja ofisini kwao na magari yao pale Karume, wanaliona bango kubwa kama lile la 51 kubwa limeandikwa hatuchezi ng'oo. Yaani nimeona ni kitu cha ovyo kweli kweli. Yaani mpira wa Tanzania unaenda kubaya, bala ufocus na kwenye pichi na wachezaji, mpira umejaa rushwa. Siku hizi mpaka wana mpango wa kuanza kununua odds, kuwauzia kampuni. Yaani ogopa mpira wa miguu hujaendelea kiivo kama Ulaya, lakini wao wamekaa na management yao, wanawaza kuuza odds. Hawawazi kuondoa rushwa michezoni, hawawazi kutueleza kwa nini mechi ya tarehe 8 haijachezeka. Wao wanawaza kuuza odds. Wamefika mahali sasa wanaanza kutupangia nini cha kuvaa. Hakuna desturi ya Kitanzania ambayo inatunyima sisi kuvaa t-shirt. Hakuna maandishi ambayo yamemtukana kiongozi. Hakuna kitu chochote ambacho kinahatarisha. Wewe unadhani hatuchezi ng'oo ingekuwa iko against na tamaduni za Kitanzania tungevaa Dar es Salaam?
Labda natafuta suluhu.
Tungeandika magari yetu, maaskari tuliokuwa tunapishana nao zaidi ya 100 tunatoka Dar mpaka hapa. Hakuna hata mmoja aliye question kuhusu hatuchezi ng'oo. Ni TFF peke yao walioacha kufanya majukumu yao mama na kuingilia majukumu ya wizara inayohusika na mila na desturi za Kitanzania. Hii imenihuzunisha. Na pengine tunafikiria sio tu hatuchezi ng'oo, TFF hatuchezi ng'oo. Si wanaona hiyo hatuchezi ng'oo kama haijakaa kaa kimkao, tutaweka TFF hatuchezi ng'oo au tutataja kabisa na majina. Naona pia waandishi mmejitahidi kuja. Kuna nyakati kiongozi alikuja hapa akasema mmechafuka, media za Tanga ndo salama. Sasa nikajiuliza habari kweli wanajielewa? Walishaambiwa wamechafuka, wanaenda kwa watu kufanyia nini? Msipende kuja nyumbani kwa watu, kuna media zao huko ambazo hazijachafuka.
Sawa bwana.
Kishamba mmepanda gari mmekuja hapa, media za huku hazijachafuka, mmekuja kuambukiza uchafu kwenye media za watu.
Sawa bwana, wewe umeshinda mchezo wako huu, umeshafika fainali sasa. Nusu fainali ya pili ni dhidi Mnyama dhidi ya Fountain Gate, Singida Black Stars.
Singida.
Yoyote aje ama unamtaka mmoja?
She, nilishakwambia Azam hayupo kwenye mashindano haya. Yaani imetokea Azam amefungwa na Mbeya City ameaga mashindano. Tayari mimi nilishasema 95% Yanga bingwa, kwa sababu hizo tano mpira unadunda dunda.
Unaweza ukasema you never know, umeamka vibaya, watu wamefunga 95%.
Yanga, ngoja kwanza. Yanga bingwa, kuna mtu kacheza fainali juu ya shirikisho Afrika.
Sasa finali jana, wewe kwanza usinikumbushe kilichotokea jana.
Kuna mtu kacheza fainali shirikisho Afrika kaka.
Usinikumbushe kilichotokea jana. Unajua kilichotokea jana it's fair kwa sababu Simba walizoea kubembelezwa na waamuzi wa TFF na bodi ya ligi. Jana walipokuwa wanacheza ilikuwa ni kilomita zaidi ya 9872 na alipokuwa amelala Kefa Kayombo. Kwa hiyo ilikuwa kufungwa ni unquenchable things. Achana na swala la jana kwa sababu kule New Amaan Complex tutakuwepo mashabiki wa Berkane na uzuri jezi tushaanza kununua zote nyeupe kwa zile za rangi ya carrot. Kwa hiyo turudi hapa hapa Mkwakwani. Umeniuliza swali zuri. Swali langu nilikuwa nakujibu nikakwambia Azam kama hayupo kwenye haya mashindano, Yanga bingwa. Angalia hii miaka mitatu nimechukua ili kombe la FA. Waangalie Yanga Afrika wameteswa na nani kwenye mashindano haya. Nusu fainali ya kwanza Azam kwa Mbinde tumemtoa, tumeenda zetu. Angalia mechi ambayo ilichezwa hapa hapa kwenye matope wakati ule Kennedy Musonda anafunga goli, tunachukua ubingwa hapa Mkwakwani. Rejea kwenye mechi ya msimu uliopita pale New Amaan Complex Zanzibar. Ni mechi ambayo tumemaliza 0-0 dakika 90 kwenye matuta ya penalty, Yanga tumeanza kukosa mawili, lakini baadaye tumechukua ubingwa. Kwa hiyo hii miaka mitatu ya nyuma ambayo tumechukua ubingwa, Azam ndo alikuwa mzizi kweli kweli kwa Yanga. Sasa msimu huu hayupo, mimi mzizi unatokea wapi? Wewe umeona watu wamekuja mpaka na matunguri yao wameloga, lakini bado Yanga tumeshinda. Umemwona Max Nzengeli? Umemwona Stephane Aziz Ki?
Nimemuona hapo hapo kwa Stephane Aziz Ki bwana, leo amevaa usinga wa captain, na ile kikawaida mi naona mchezaji akivaa ule usinga tu najua hapa safari ndo baba Jeni bye bye hapa. Bwana, mko tayari Aziz Ki aondoke Jangwani?
Yaani nyewe waandishi wa habari na vyombo vyenu vya habari mmetumwa kutuvuruga.
Ndio ilivyo kaka.
Yanga ilikuwepo kabla ya Stephane Aziz Ki. Yanga itaendelea kuwepo baada ya maisha ya Stephane Aziz Ki. Aziz Ki sio mchezaji wa kwanza kuja Yanga, Yanga kuanza kushinda mataji. Tunaheshimu ile talent, tunaheshimu class ya Stephane Aziz Ki, ila ikitokea ameondoka pia ni sehemu ya mpira wa miguu. Biashara ya mpira wa miguu ipo duniani kote. Mchezaji yuko timu A, kesho yuko timu B. Kwa kama Azizi ataondoka, kama Engineer Hersi yupo, Ghalib Said Mohamed yupo, tegemea kuwaona wachezaji wenye standard ya kina Aziz Ki wakija kwenye kikosi cha Yanga. Tunaheshimu kila kitu alichokifanya Stephane Aziz Ki, na hapa Afrika Mashariki hakuna timu, sio tu Yanga, hakuna timu ambayo haitamani kuwa na Stephane Aziz Ki. Kwa anaweza akawa ameondoka kweli tumeumia, lakini tunajua kuna replacement itakuja. Aliondoka Fiston Kalala Mayele Shei. Yalikuja hapa magoli ya kutosha kuliko ambapo alipokuwa Fiston Kalala Mayele. Yanga ya njaa ashaondoka Heritier Makambo, top scorer kwenye timu, hakuna mwingine hata anayemkaribia chini chini. Akaondoka na magoli yakaendelea kupatikana ndani ya kikosi cha Yanga. Sasa ile ya Stephane Aziz Ki msili trace kwamba lionekane kwamba Yanga inaenda kufa. Ataondoka Stephane Aziz Ki, atabaki na wengine watakuja, akiondoka nayo ni Shega. Yanga kama taasisi ipo na atakuja mwamba mwingine, atakuwa ni zaidi ya Stephane Aziz Ki. Kama alivyoondoka Nabi, mkawa mnampraise Gamondi mkasema ni kocha wa viwango. Akaondoka Gamondi akaja na mwingine na mwingine. Hata huyu Engineer Hersi hatakaa Yanga milele. Itafika decision yake, atafanya kila kitu kwa Yanga alichokiahidi, ataondoka na atakuja mwingine. Kwa hiyo fahamu hii Yanga, hata Aziz Ki akicheza maisha yake yote, Aziz Ki atazeeka, tutahitaji kumsajili mchezaji mwingine. Sasa usitengenezee mazingira sisi kuanza kuona kama kuishi bila Aziz Ki timu inaenda kufa. Azizi ni mchezaji wa kipaji kikubwa, amevaa usinga wa kapteni, na hata Azizi akisema sasa hizi jamani, wananchi kwa herini kama mnavyosema, hatuna deni naye, hatumdai tena, tunamtakia mafanikio mema huku anapoenda. Kamchukua mpaka Mobeto Shewa hapa nyumbani, atupe nini tena?
Au ndo replacement inayosemwa kila siku ya Mpanzu.
Replacement ya wapi? Ya nani?
Ile ya Mpanzu ile.
Swala la Mpanzu litakuja, swala la Faisali litakuja. Yaani hizi kelele za mtandaoni zisiwatishe. Hii Yanga ni unquenchable things. Anatoka chuma kinaingia chuma. Kwa hiyo Azizi ataondoka, huyo Mpanzu mnaomtamani. Na uzuri sisi tunawaambia kiwango cha Elie Mpanzu cha sasa hizi. Hakuna timu ambayo haitamani kummiliki Elie Mpanzu. Kila timu inamtamani mchezaji kama Kibisawala. Ila utamtamani vipi na utampata vipi? Hilo ni swala la kumwachia Engineer Hersi. Tuliwaambia kama utani kwenye kikosi cha Yanga cha sasa hizi hatuoni nafasi ya Clatous Chota Chama kucheza, mkatutukana, mkatufedhesha kwa kiwango cha Chama cha Simba. Akija Yanga hakuna wa kumweka benchi. Akaja Clatous Chota Chama, wote akiwa anaanza mnasema hapa angeanza Aziz Ki, sijui angeanza nani, matokeo yangekuwa upande wa Yanga. Sasa kama tulimsajili Clatous Chota Chama na tulikuwa tunawaambia haanzi kwenye kikosi cha Yanga, na akaja kweli Yanga, sasa hizi mnamuona anapambana kutafuta namba, bado hajaipata. Hata huyu Kibisawala ni mchezaji mzuri, lakini kwa sasa hizi anavyocheza na wachezaji wa kina Max anavyocheza, Unamchezesha vipi mchezaji ambaye anakuja kuonekana kwenye matukio? Max dakika zote 90 anakupa kitu. Kwa hiyo pia huyo Kibisawala ni mchezaji mzuri, lakini kwenye kikosi cha Yanga sasa hizi sioni pa kucheza. Ila kama atakuja kwenye kikosi cha Yanga sasa ndo ile akichoka Max. Umeona leo Max amechoka, lakini tuna force kumwacha acheze hivyo kwa sababu bado ana kitu kizuri kuliko waliokuwa kwenye benchi. Kwa hiyo unapokuwa na yule Kibisawala unamwambia Max hizi dakika 80 zimekutosha, ni zamu ya kuonyesha ufundi wa Kibisawala. Kwa hiyo hilo swala wewe usilitem kwamba sijui kwamba kwa sababu hapati namba Yanga, Yanga hatuwezi tukamchukua au tukimchukua tumefeli. Anaweza akaja kuwa mchezaji wa substitution.
Kwa hiyo sasa hivi mwelekeo wapi? Maana yake tarehe 15 ndio hiyo mmesema mchezi. Mwelekeo sasa hivi ni wapi?
Kwanza nimehuzunika kweli kweli. Watu wamecheza na lile lidege la Watanzania, kodi zetu unajua zile. Wametoka sijui Casablanca, wameenda Odoya, sijui wameenda wapi.
Hata
Wamejaza kwanza wamejaza machawa kibao.
nyinyi kaka mmepewa.
Sasa ndio kwanza Yanga ndio timu pekee inabaki kwenye rekodi ya kupewa ndege na mama na kushinda. Na sio tu Yanga, Simba nayo inaingia kwenye rekodi, ndio timu ya kwanza kupewa ndege na mama na kufungwa. Taifa Stars walipewa ndege na mama Zambia, wakawafunga timu ya taifa ya Zambia Chipolopolo. Yanga tukapewa ndege tukaenda tukawafunga Usma 1-0. Jana wamepewa ndege, imeenda wamekaa nayo karibu wiki nzima na machao waliowajaza, wamefungwa. Kilichonihuzunisha, tokea mechi imeisha, muda wa kucheza na ile ndege umekuwa mchache kweli kweli. Yaani nimeamka asubuhi naingia Instagram namuona Juma Hayo amerudi ofisini kwake. Yaani mpaka akasema hii ndege sio kwa kucheza nayo wiki nzima, imekuwaje wamewahi kufika hivi Tanzania? Kumbe ingewezekana masaa matatu kabla ya mechi bora wangebaki tu kule kwao Bunju wafanye mazoezi, waibe hata na mbuzi mmoja wafike naye. Sasa unajua kumlisha mbuzi wiki nzima Morocco ilikuwa kazi. Kwa hiyo pengine wangeondoka asubuhi jana na mbuzi angeenda akawasaidia. Lakini mwisho wa siku wamewahi kurudi. New Amani sasa complex ni unquenchable things. Lia. Sasa sio tu nimeona viongozi wameenda kukagua uwanja TFF, kwa sababu sasa hizi TFF wanafanya kazi kwa kushirikiana na Simba. Wameenda wamekagua uwanja, bado mtu peke yake. Cha kuhakikishia tu hata yaani sisemi kwa nia mbaya, sioni mtu yoyote nchi hii wa kwenda kukagua ule uwanja ndio kafu waseme utachezeka. Ule uwanja huwezi ukachezeka. Kama hapa tuliambiwa pamekarabatiwa leo ni matope. Hata hapo Taifa tulipoambiwa pichi iko vizuri, ikinyesha mvua dakika 3 tu pale Temeke hakuna wachezaji pa kuweka mguu. Kwa hiyo Zanzibar ni unquenchable things. Tena sio tu Zanzibar. Ningekuwa mimi kwenye hiyo kamati ya CAF, wangeenda kucheza Kombani ya Pemba, unapajua Pemba kule. Kwa sababu Mwarabu naye aje aone vivutio vilivyokuwepo Zanzibar, asiishie tu Unguja pale Forodhani, aende mpaka na Pemba. Kwa hiyo option CAF waliowapa ni nzuri sana, wanapaswa kuishukuru. Na nikiuangalia uwanja wa Zanzibar kama hawautaki, naona kabisa wakipelekwa Burkina Faso kucheza fainali ya pili.
Bwana, wingu huko ni kubwa juu, tujiandae na safari.